Haleluya, ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ndugu yako Bishop Dr. Manase DM wa ENCC, mji wa Bwana, hapa Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni furaha iliyoje kwa mara nyingine tena ninapokutana nawe kwa njia hii, wewe ukiwa upande ule mwingine wa kamera, nami nikikushirikisha habari za yale ambayo Bwana ameyaweka kama hazina za mema ndani yangu. Usoni pa nchi watu hutafuta siri, na siri si kila mtu huwa anaambiwa. Siri huwa ni kwa ajili ya wale waliofunuliwa. Kumbukumbu la Torati 29:29, Biblia inatuambia ya kwamba mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini yale yaliyofunuliwa ni yetu sisi na ya watoto wetu. Na tuombe kabla sijanena kwenda umbali wowote. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, umbali huu na kutukuza kwa kuwa umeweka usemi kinywani mwangu, ili maisha ya mtazamaji huyu yapate kujengwa, kufunguliwa, kuinuliwa, kugangwa na kuponywa. Tenda haya sasa kwa utukufu wa jina lako, tenda ukampatie yaliyo mema, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Kwa mara nyingine tena ni furaha iliyoje ninapokushirikisha mfululizo wa fundisho la kukabiliana na ngome ya roho tunayoita kukataliwa. Ni aina ya ngome ya roho iliyotesa maisha ya wengi. Wengi wa siku za Biblia, wengi wa siku za sasa, wengi katika ulimwengu wa historia, na wengi katika ulimwengu wa wale walio juu sana katika madaraka na wale ambao si lolote si chochote. Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura ya kuwa ni kiumbe wa kimahusiano. Na unapokuwa kiumbe wa kimahusiano, unaweza usiwe salama pale ambapo utakosa mahusiano yaliyo sahihi. Ndivyo Biblia inavyonena katika Isaya 53. Leo nisome mstari ule wa 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhani kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Tulidhani kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa na Mungu. Kwenye kukataliwa, vita kubwa huja pale ambapo mtazamo usiokuwa sahihi unapoingia katika kutenda ndani ya mtu, madhara yake huweza kuwa makubwa zaidi. Watu huweza kukukataa wewe, lakini inakuwa ni hatari zaidi ukijikataa mwenyewe. Watu huweza kukataa product yako, watu huweza kukataa namna yaonekana yako ilivyo. Ni juu yako wewe kutambua kwamba assignment, kusudi kubwa la kuishi kwako ni nini. Ili ukaliishi hilo, unakuwa tayari kukabiliana na changamoto kwa maana ya vikwazo, na unakuwa tayari kupambana ili mema yakujilie. Nami leo ninapofanya ile hatua ya hitimisho la dalili za mtu mwenye roho ya kukataliwa, kabla sijaongea juma jingine kuhusiana na mtu ambaye anatafuta marekebisho yasiyokuwa sahihi, naenda kuongea pointi ya kwanza katika episode hii ya 9 kwa yale ambayo Bwana amenipatia. Mtu huyu anakuwa na dalili gani kwamba unajua mtu huyu anakabiliwa na roho ya kukataliwa? Jambo la kwanza ni pale ambapo mtu huyu, ikiwa ndio wewe, unaenda mahala ukakuta kuna watu wako katika hali ya ile mood ya furaha, wanashangwe, wanacheka, wanasemezana mtu na mwingine, na wewe unapofika watu hawa wote wananyamaza kimya, wanakaa kimya, hawasemezani wao kwa wao na hawakusemeshi wewe. Na hata unapowasalimia wanakwambia kama unavyoona tuko busy.
Na wewe ukijiuliza mara ya pili, huna kosa ulilowakosea watu hawa, na kwa nini uwepo wao unaharibu furaha yao? Ni kwamba kuna roho nyingine inayokuvika wewe hali ya kukataliwa. Kama Mungu hakuondoi kwenye hiyo maisha yako, unaweza kuondoka ukafanya kila namna ya juhudi za kibinadamu, na hizo hazitakupa wewe matunda, kwa sababu utakuwa ni mtu uliye bora kuliko wote, ikiwa ni shuleni, ikiwa ni ofisini, ikiwa ni mahala pengine popote, utafanya kwa bidii kuliko wengine, lakini bado hawana furaha na wewe, kwa sababu kuna kitu kinachowaondolea furaha yao katikati ya uwepo wako. Jambo la pili, nitazama wakati ambapo maisha yako unajikuta mara kwa mara unaangukia katika makosa ambayo hayasameheki kiwepesi, yani the unpardonable errors. Ndiyo, unaweza kujiuliza makosa ya namna hiyo ni ya namna gani? Inaweza kuwa ni vigumu kunena kwa kina chake mbele ya kamera kama hivi, lakini tazama, wako watu ambao maisha yao mara nyingine inaweza kuwa ni vigumu kabisa hata kujisamehe wao wenyewe. Moja ya nyakati nimekaa hapa ofisini kwangu kwa kiwango fulani nikishughulika na mtu ambaye aliamua kuchagua jambo la kunieleza kwa sura ya kama anaelezea kesi ya mtu mwingine tofauti. Huyu mama akasema, dada yangu ana tatizo, na aliponieleza tatizo la dada yake, nikamwambia nashukuru kwamba umeeleza jambo hilo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba si dada yako aliye na tatizo hilo, ni wewe uliye na tatizo hilo. Na tatizo hili ningeanza kuwa wa kwanza kukueleza, ningekufukuza mbali na msaada wako. Naye aliponitazama kwa makini, akalia machozi, akasema, sijawahi kudhani kama kuna siku mwanadamu atakuja kujua jambo hili. Nalo lilikuwa ni nini? Ni wakati mama huyu anaishi akiwa na binti yao wa mwisho, hali ambayo anajua kwamba binti huyu si mtoto wa mume wake, na wakati huo huo mume anajua huyu ni mtoto wake 100%. Maisha yote akiwa anaishi na uchungu, haelewi atarekebishaje. Bado mtu huyu amekuwa na kila namna ya kuwako kwa kufanya miradi iliyo mbali ambayo mume wake haijui, na anapokuja kutambua accidentally kwa namna ambayo huyu mume haelewi kwamba ilikuwaje ukaendelea na mradi huu bila ya kunitaarifu, anajikuta ameongeza kosa baada ya kosa. Ni pale ambapo najua kwamba kuna jambo ulilolitenda likijulikana, watakukataa, watakufungia nje, na kwa njia hiyo unajikuta unaendelea kutenda yale atakayokufanya uendelee kutenda makosa ambayo kiwepesi hayawezi kusameheka kwa wepesi. Jambo la tatu, tazama maisha ya mtu ambaye maisha yako unakuwa ni mtu mwenye kuahirisha ahirisha mambo kupita kiasi, yani kwako wewe kila lililo jema ambalo lingekuzalia matunda yaliyo bora kabisa, husikii mzigo wa kulitenda, haulitendi sasa, na unaamini kwamba muda wa kulitenda utakuweko tu. Unaamini kesho iko, unaamini mwaka ujao upo, unaamini hata kama ni miaka miwili ijayo hamna shida, una hakika kwamba utalitenda. Lakini tazama namna unavyoweka viporo vya yaliyo mengi ambayo yote ni mkono wako tu una majawabu ya hayo, nawe husikii mzigo wa chochote. Kwa nini lile ambalo ulifanya appointment lazima litendeke leo? Huoni shida kuambia wengine tutafanya kesho, na wengine tutafanya kesho kutwa, na wengine tutafanya juma lijalo, na unasikia kama upungukiwi chochote. Nne, ni pale ambapo Wakati wowote unapokuwa ni aina ya mtu ambaye ni lazima watu wakutie moyo sana kabla hujafanya uamuzi wa kufanya jambo lolote. Kuna watu hawa huwa wanakuwa wana uwezo, wako skilled, wanajua jinsi ya kufanya vitu kadha wa kadha. Tukihitaji mtu wa IT, labda wewe uko mbali katika kutenda, lakini huwezi kugusa chochote mpaka watu wakutie moyo kwamba ni wewe tu utakayetusaidia, fanya tu tuone. Na wanakuta ukija kufanya una ubora kuliko wengine wote. Watakutia moyo kwamba wewe tu ndiwe unayeweza kuwa katibu wetu, mwenyekiti wetu. Lakini tazama namna ambavyo watakutia moyo mpaka nguvu zao za kukutia moyo karibu zinaisha. Ukienda kujaribu, ni wewe uliye the best kuliko wao wote. Watu mpaka wakutie moyo na kukufariji sana kabla hujafanya kitu kilicho chema. Moja ya nyakati nimekueleza habari ya ushuhuda wa mama hapa ambaye alikuja ananiuliza ikiwa amwache mtoto wake asome shule alikomhamishia. Nayo ilikuwaje? Ni kwa sababu alihisi shule ya kwanza hayuko salama, na akamhamisha akampeleka shule nyingine, na kule alikompeleka anahisi hayuko salama. Anasikia kabisa kwamba mtoe mara hii amlete nyumbani akae naye tu hapo nyumbani. Ni mama yuko na watoto wengine, wamekuwa ni watu wazima, wameolewa, wana watoto, lakini huyu ambaye ni mdogo anasikia hayuko salama. Mume wake anajenga nyumba mbali na mji, naye anasikia kama vile huyu mume siku moja atakuwa hayuko hai, tutaishije kwenye nyumba ile ambako ni mbali na mji? Na mume anasema mimi napenda mazingira yaliyo ya pekee yetu, tusikae katikati ya maeneo yaliyosongamana. Anasikia hali ya hofu ambayo ni lazima kumtia moyo sana kabla hajatenda jambo lililo sahihi. Ni roho ya kukataliwa inayoyakabili maisha ya watu. Point namba 5 na vipengele vilivyo chini yake kadhaa ambavyo ni ishara ya roho ya kukataliwa katika ulimwengu wa ndoto zako. Hii ni kama ambavyo nimeongea mara nyingine kwa wale wanaosoma kitabu Angamiza Mharibu. Ulimwengu wa ndoto zako ni kipimo cha ulimwengu wa hali yako inayoendelea katika ulimwengu wa roho, kwa kuwa mwanadamu ni roho, nafsi na mwili. Na ndoto huja kwa sababu ya wingi wa shughuli za mchana kutwa, yaani yale uliyoyafanya. Lakini pili, ndoto huja kutoka katika vyanzo vya shetani, kazi za giza. Na tatu, ndoto huja kutoka kwa Mungu, malaika wa Mungu na Yesu Kristo mwenyewe. Na kwa hivyo unaweza kuwa na ishara ya kutambua kwamba aina ya ndoto unazoota kuna zile za kupuuzwa na kuna zile ambazo si za kupuuza kamwe, kwa sababu ndoto zako zinaelezea status ulionayo kiroho, kwamba nini kinaendelea katika maisha yako. Point A chini ya point namba 5, mtu huyu huota ndoto za namna gani? Ni ikiwa wewe unaelekea mwelekeo fulani katika ulimwengu wa ndoto zako na ukakutana na mtu akakuamuru, akakucommand, rudi ulikotoka. Na mtu huyu anapokuamuru rudi ulikotoka, na we unaitii amri hii, unageuza kurudi ulikotoka bila ya kuikataa, bila ya kuihoji. Hapa ndipo kuna maombi huwa tunaomba ya kukataa kutii amri za uovu. Unakataa kutii amri za uovu. Point B chini ya namba 5 ni pale ambapo unakutana na ndoto ambayo labda mko kwenye foleni, watu wanagawiwa vitu vilivyo vyema, inapokuja zamu yako wanakuruka au wanakuacha, au watu mmeketi mahala, watu wanaogawa vilivyo vyema, inapokuja zamu yako unaachwa, wanapewa walio nyuma yako au kando yako. Hiyo ikwambie kwamba kuna kitu kinatia giza nuru ya kibali chako na maisha yako yanaishi katika kongwa la kukataliwa. Point C, tazama ikiwa ulikuwa unaelekea mahala katika ulimwengu wa ndoto zako na umefika katika nyumba au jengo hili, na lango, yani gate au mlango ukafungwa na wewe hukuweza kuingia ndani na ukawa umefungiwa nje usiingie, hiyo ni ishara ya roho ya kukataliwa iko katika operation. Point D chini ya point namba 5 ni ikiwa unaota ndoto ya mtu aliye na majeraha au aliyejeruhiwa katika miguu na mikono yako, hasa katika miguu na mikono yako. Wengine hujeruhiwa wakiona anayewajeruhi, na kwa wengine hujikuta wakiwa na majeraha na wanachuruzika damu katika ndoto zao bila kujua majeraha haya yalitoka wapi. Ni roho ya kukataliwa iko kazini. Point E chini ya point namba 5 ni pale ambapo mara zote katika ulimwengu wa ndoto zako unakutana na hali ambayo mtu anakutemea mate usoni au eneo lolote la mwili, au anakumwagia maji au vitu vilivyo vichafu. Hiyo ikwambie, kati ya mambo yaliyomtendea Yesu ni yale alipotemewa mate usoni. Ni jambo linaloashiria kwamba kitu hicho kinachotemewa mate ni kitu kilicho detestable, ni kitu ambacho hakiwezi kutazamwa kwa thamani yoyote. Na kwa hivyo wanachokifanya adui ni kukunajis, kukuletea hiyo uncleanliness na kukufanya uishi maisha ya mtu ambaye manukato yako hayataleta kibali, uishi kama mtu aliyekataliwa pande zote. F ni pale ambapo unaona mikono inayoumwa, yani sick hands, mikono ambayo haina afya nzuri, mikono yenye ugonjwa au maradhi inakugusa, na hasa ikitokea kwamba inakugusa kichwani, unajua kabisa hii ni mikono ambayo ina madhara au mikono haipasi kugusa kichwa chako, na unaota ndoto inawekwa juu yako inakugusa kwa sababu zozote. Hiyo ni transmission ya the spirit of rejection. G ni pale ambapo unaota ndoto kwamba unapakaliwa vitu mwilini ambavyo vinaonekana kuwa ni aina ya majani au aina ya mboga mboga, aina ya vitu ambavyo hasa ni kazi za kiganga tu zinaweza kufanya hayo. Nawe ikiwa uko mahala popote panapoonekana kuwa ni madhabahu au panapoonekana kuwa ni mahala pa kuoga au mahala popote, na unapakaliwa vitu ambavyo haviko sawa, ikiwa ni mwili wote au sehemu ya mwili wako, unahitaji kuhakikisha kwamba Mungu anaweka mkono wake juu yako na kwa moto utakaswe na kuondolewa katika hali hizo. Point G ambayo ni ya mwisho katika mtiririko huu ni pale ambapo wewe unajikuta kwamba unaota ndoto, labda una chombo cha maji na unaenda kuteka maji au unakwenda kupokea kitu katika vyombo vya namna yoyote, na kukaweko na mtu anayechukua chombo chako akakitupilia mbali. Au tukio jingine linalofanana na hilo kwamba ulikuwa umekaa kwenye kiti, mtu anakuburuza kwenye kiti, anakuondoa kwenye kiti na unanyang'anywa kiti. Hiyo ni ishara kwamba kuna mahala ambapo unakataliwa, lakini mema yaliyopaswa yawe mema yako pia umenyang'anywa. Ninene nini basi juu ya hayo yote? Kwa kuwa umbali huu nimenena na maisha yako na maisha ya wale walio karibu nawe. Nami nina hakika kabisa ya kwamba tunapokwenda kuzungumzia kuhusiana na the wrong readjustments, tunakwenda kugusa kona ambayo inaashiria maisha ya wengi wametamani kuondoka kwenye roho ya kukataliwa, wakajikuta wameingia kwenye kona nyingine iliyo ngumu ya staili nyingine ya roho ya kukataliwa. Ushauri wangu kwako, na hii ni sauti ya Mungu kwako, ikiwa Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fungua moyo wako sasa, mpe yeye nafasi, Mruhusu awe Bwana Mungu Mwokozi wa maisha yako. Na nina hakika kabisa ya kwamba majira ya kibali na kukubaliwa yatakuwa yameanza vema katika maisha yako, na maisha yako kamwe hayataona kutahayari. Funika macho yako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako saa hii na uombe pamoja nami. Sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho, nafsi na mwili. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo, unifanye kuwa wako milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Ambatana nasi, wasiliana nasi, washirikishe wengine, share na kuwataarifu habari za majawabu ya Mungu yanayokujia kwa njia ya kamera hizi. Nami nina hakika kabisa kwa kila kilicho mzigo wa kujidhabihu wa familia yote ya ENCC Mji wa Bwana na Hebron Media, kazi yao haitakuwa bure kwa ajili yako. Kuanzia wakati ujao, tutaanza kunena kwa kina kuhusiana na kupata majawabu ya roho ya kukataliwa. Ambatana nami, nami najua vema ya kwamba mkono wa Mungu hautakuepuka wewe unapoyagusa maisha ya wengine. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.